Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Ni kwa upendo na ruhusa wake, aza ruhusa yake Luba, mimi kusimama tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, maana kila chochote kile tunachoendelea kukifanya aweza kukitenda si kwa mapenzi yetu, bali ni mapenzi yake Luba anayetuwezesha muda wake, anayetuwezesha majira, anayetuwezesha na nyakati, ili kuja kulitangaza neno lake ambalo ni la kweli lililoletwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulu San. Kwa hiyo ndugu zangu, nyote mnajua kwamba nyakati ambazo tunaendelea kuishi ni nyakati ambazo ni za mwisho, na ndio maana ukweli huu ambao ulikuwa kitambo umefichwa kwa muda huu sasa unaanza kusikilizwa katika kizazi hiki. Na kabla sijaingia kwenye mada ya siku ya leo, kama jinsi unavyoitazama na kuiona kwenye video yenyewe hii, napenda kwanza kukujulisha kwamba wewe ndugu yangu ambaye bado hujajua, ambaye bado ungali mgeni, ambaye umeupokea kweli hii kwa mara ya kwanza, utambue kwamba kuna kitabu ambacho ni cha Enoch ambacho ni kinaitwa Kalata Dubise. Kalata Dubise ni kitabu cha Enoch ambacho kimetolewa na mzaliwa wa pili. Yaani ubora wake ndio huu kamili upo hapa. Unaweza ukaagiza kitabu hichi kupitia tovuti ya leseditionszululasan.com. Pia bila kusahau Bibel. Bibel ambayo ina historia yote yote ya uumbaji. Biblia hii ambayo ni tofauti na hizi Biblia ambazo mnazoziita, maana tunaposema Biblia, lakini hii inaitwa ni Bibel, ndivyo inavyoitwa, maana yake ni Biblia. Yaani hapa wanasema ni Kalata Mbale. Kalata Mbale yani ni kitabu cha kweli. Hapa hakuna itilafu, hakuna makosa kama jinsi tunavyoyaona ndani ya hizo Biblia ambazo zililetwa na wazungu. Kwa hiyo unaweza ukaagiza vitabu hivi, vipo kabisa kwenye leseditionszululasan.com. Kwa hiyo itakuwa muhimu zaidi sana kwako wewe ndugu yangu ambaye bado ungali mpya, haujasikia, aweza kupata kuelewa ni namna gani, na ikiwa unaongea kweli kweli Kifaransa itakusaidia zaidi sana. Na siku ya leo wapendwa wasikilizaji, kwa ruhusa yake Loba, kama gisi nilivyoanza kutanguliza kuongea, tutaingia katika ufahamu usiojulikana kwa baadhi ya watu. Ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema kwamba si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Na Mithali hiyo ya 25:2 nasema kwamba utukufu wake Loba ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 inasema kwamba mambo ya siri ni yake Luba, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto wetu. Luba anaendelea kuongea kupitia nabii wake Yeremia katika Yeremia 33 ikisema, nihite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu usiyoyajua. Na kitabu cha Yohana 8:32 nasema kwamba utaijua kweli nayo kweli itakuweka huru. Kwa siku ya leo mpendwa msikilizaji, kama jinsi unavyoangalia mada inahusu Chaka Zulu. Chaka Zulu hii sasa ni historia ya kweli ya huyu anayejulikana kwa jina la Chaka Zulu. Na watu walio wengi walimsikia na wanamuita Chaka Zulu kupitia filamu ambayo iliwahi kutolewa na wengine kupitia vitabu ambavyo viliandikwa kuhusiana na historia yenyewe kuhusiana na Chaka Zulu. Na katika hiyo filamu ambayo ilichezwa walionyesha ni namna gani wazungu walivyoshuka, walivyokuja na kufaulu, aweza kufaulu kumshawishi Chaka Zulu ili kuchukua maeneo ambayo walioyachukua kama gisi mnavyojua historia ilivyo. Lakini swali linabaki, je, historia hiyo walioicheza, historia hiyo walioileta, walioandika ndani ya vitabu, je, ambayo inahusu Chaka Zulu ilitendeka kama gisi ilivyo? Je, ni ukweli kama gisi walivyoandika aiza hapana? Ndio maana hapa tutaenda kuongea ukweli ulivyo, mpendwa msikilizaji, kuhusiana na historia ya Chaka Zulu. Naamini kwamba walio wengi walitamani zaidi sana kusikiliza historia hii ikiwa ni kweli aidha hapana. Naye Luba amependa na ameamua kwamba upate kujua ukweli kuhusiana na Chaka Zulu. Kwa hiyo tutaenda kuangalia historia ya kweli ya mtu huyu ambaye anavutia walio wengi zaidi sana, mtu wa ajabu ambaye watu wengine hawamjui Chaka Zulu ni nani.
Kwa hiyo wote wanaojiita kwamba ni wachungaji, manabii, wote wanasema kwamba wanawafundisha watu kwamba wao wanajua sijui Biblia, hadi wanakuja kusema neno la Mungu. Wakati wanaongea, wanayoyaongea ni uzushi mtupu, mambo ambayo hayana kichwa wala miguu, hayana maana, hayana umuhimu wowote. Hawajawahi hata siku moja, ndugu zangu, kuongelea historia ya Chaka Zulu hata mmoja. Na hata baadhi ambao wanaweza kusema kwamba waende kuongelea historia ya Chaka Zulu, wataongelea historia ya Chaka Zulu ambayo tayari imeshaandikwa na wale walioandika historia ambao ni wazungu wenyewe. Kwa hiyo haina umuhimu wowote kuongelea kitu ambacho tayari kimeshawekwa, historia ya mtu ambayo watu wengine tayari wameshaiunda wakaiweka hapo hapo. Lakini hiyo ni historia ambayo ni ya uongo na tutaenda kuonyesha kweli kweli ndani ya maandiko yenyewe. Kwa hiyo tutaenda kuingia ndani ya kitabu cha historia yenyewe ambayo inahusu kabisa Chaka Zulu. Historia ya Chaka Zulu inapatikana kweli kweli ndani ya Bibèl. Historia ya Chaka Zulu inapatikana ndani ya Bibèl. Walio wengi ambao wajui, mjue kwamba historia ya Chaka Zulu inapatikana ndani ya Bibèl. Hapa ndipo palipo historia ya Chaka Zulu. Ndio maana nawaombeni ndugu zangu, ni vizuri ukiwa na hii una historia zote. Kwa hiyo tutaenda kuwasomea historia ya Chaka Zulu na jina lake alivyoitwa Chaka Zulu. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kile ambacho hakiongelewi kuhusiana na mambo mengi zaidi sana yaliyotendeka huko nyumbani kwetu. Kwa hiyo wanapatikana humo. Kwa hiyo historia hii inapatikana katika Bibèl, ndani ya Bibèl kama jinsi nilivyokuambia, kwenye kitabu cha Kalata Bato Pedamudi. Yaani Kalata Bato Pedamudi ni kitabu cha manabii. Yaani kitabu cha manabii Chaka Zulu, historia yake ya kweli inapatikana pia ndani ya Bibèl. Nafikiri hilo linaeleweka. Sasa hii historia imeandikwa ndani ya Bibèl, ni katika lugha ya Kifaransa, si ndio? Kwa hiyo kupitia nguvu zake Luba nimejitahidi kwa namna ninavyojua kuitafsiri mukiswahili ili mpate kuelewa historia gisi ilivyokuwa. Kwa hiyo mtaniwia razi kuhusiana na Kiswahili changu ambacho nimetafsiri, maana si rahisi zaidi sana kutafsiri hii Bibèl kidogo hata mkiswahili, lakini kwa sababu historia yenyewe inaeleweka vizuri, inajulikana vizuri, na ndio maana tumeitoa kama gisi ilivyo ili watu wapate kuelewa na kujua historia halisi ya Chaka Zulu. Sasa historia inaanza kusema hivi na hivi nasoma: nyakati za zamani katika eneo la Wasi Epasi Mikondo. Nasimama kwanza hapa, Wase Epasi Mikondo ndiyo kusini mwa Afrika. Nyakati za zamani katika eneo la Wase Epasi Mikondo kulizaliwa mtoto mdogo wa ajabu sana mweusi anayejulikana kwa jina la Mwanjá dibobe. Mwanjá dibobe. Yaani Mwanjá dibobe ndiye Chaka Zulu. Hilo ndio jina lake, Mwanjá dibobe. Hiyo Mwanjá dibobe nitaandika hapo chini ili wale ambao wanaopenda kuelewa inaandikwa namna gani mtaiona kwenye description hapo, mtaweka hapo chini Mwanjá dibobe ndiye Chaka Zulu. Kwa hiyo wanamwambia kwamba kipindi cha zamani katika eneo hilo la kusini mwa Afrika au Afrika Kusini kulizaliwa mtoto wa ajabu. Kwa hiyo tutaenda kuangalia ni kitu gani cha kwanza kabisa kuangalia, kwa nini wanasema kwamba unaposoma hapo kwamba Afrika Kusini, watu wanaposikiliza Afrika Kusini kwanza moja kwa moja wanaona nchi moja ambayo ni nchi ya Mandela. Mjiulize kwanza, kabla tujaingia kwanza ndani ya historia yenyewe ya Chaka Zulu, tunaposema kwamba nyakati za zamani katika eneo la Wasi Epasi Mikondo, yani kusini mwa Afrika, aiza Afrika ya Kusini, moja kwa moja watu wote wanafikiri na kuona nchi ya Mandela, si ndio? Mjiulize kwa nini moja kwa moja watu wanaposema Afrika Kusini mnaona nchi moja ambayo ni Afrika Afrika Kusini nchi ya Mandela. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Lakini unaposema Afrika Mashariki, Afrika Kaskazini, unaposema Afrika ya Kati, inaonekana kwamba ni nchi mbalimbali. Unaposema Afrika ya Kati unaona nchi za kutosha. Unaposema Afrika Mashariki ni nchi za kutosha. Unaposema Afrika Magharibi unaona ni nchi za kutosha. Unapoongea kuhusiana Afrika Kaskazini ni nchi za kutosha. Lakini unaposema Afrika Kusini inaonekana tayari ni nchi moja. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba haya yote kwa sababu wazungu walitumika. Walifanya kazi. Walifanya kazi. Na ndio maana sisi kupitia nguvu zake Mudimu Sange tutaenda kuutoa na kuutoa, kubomoa uongo huu na uzushi wote ambao waliouweka kuhusiana na historia hiyo ya Afrika Kusini, zaidi sana kuhusiana na Chaka Zulu ambaye ni Mwanjá Dibobe. Narudilia kusoma tena. Nyakati za zamani katika eneo la Wase Epasi Mikondo, yani kusini mwa Afrika, Afrika Kusini, kulizaliwa mtoto mdogo wa ajabu sana mweusi anayejulikana kwa jina la Mwanjá Dibobe, yani Chaka Zulu. Kwa hiyo wanasema kwamba wakati huu mtoto huyo ambaye aliyekuwa mdogo alipozaliwa, wanasema kwamba alikuwa ni mtoto wa ajabu. Lakini tutaenda kuangalia ni kitu gani kilichosababisha huyu mtoto huyo kuwa mtoto wa ajabu. Kwa nini alikuwa wa ajabu? Hayo ndio mambo ambayo ni muhimu zaidi sana ndugu zangu kuangalia na kutazama ndani ya kipindi hichi. Kwa hiyo tunaendelea kusoma. Wakati Mwanjá Dibobe ambaye ni Chaka Zulu alipozaliwa, hali ya hewa ilikuwa nzito katika bara lote la Wase. Yaani Wase ni Afrika. Kwa hiyo alipozaliwa Mwanjá Dibobe, hali ya hewa ndugu zangu ikawa ni nzito. Watu wote waliokuwa kipindi hicho barani Afrika walihisi mtetemo huo, walihisi uzito huo wa hali ya hewa, wakahisi kwamba kuna nguvu fulani walioiona, waliohisi katika anga. Hata wanyama walihisi mambo hayo. Sasa ni nini kinachoendelea zaidi sana? Ndio maana tunaendelea kusoma. Malaika aliye na uwezo juu ya maji akajitokeza. Nasimama hapa alafu tunaingia ndani. Kwa hiyo wanatuambia kwamba wakati Mwanjá Dibobe ambaye ni Chaka Zulu alipozaliwa, malaika aliye msimamizi, aliye na uwezo juu ya maji alijitokeza. Malaika aliye na uwezo juu ya maji akajitokeza, na kulikuwa na zoruba kubwa sana na bahari ikafanya ghasia kubwa. Ndugu zangu, mnaona kwa nini huyu mtoto wakati alipozaliwa wanasema kwamba ni mtoto wa ajabu aliyezaliwa, kwa sababu kuna mambo kadhaa yaliyotokea katika kipindi alipozaliwa. Kuna mambo ambayo yaliyotokea. Kwa hiyo unapoangalia historia ya Chaka Zulu ndani ya filamu ambao walioicheza kuhusiana na historia yake, ndugu zangu, utakuja kuona kwamba walimchafua kweli kweli Chaka Zulu. Kama jinsi walivyofanya kwa Nimrod, ndivyo walivyomchafua tena Chaka Zulu ambaye ni Mwanjá Dibobe. Walimchafua pia kwa sababu waliandika na kuonyesha filamu kwamba Mwanjá Dibobe ambaye ni Chaka Zulu alikuwa ni muuaji. Yes, alikuwa anakula watu, sijui alikuwa anapenda damu, yani alikuwa muhuni. Ndivyo walivyofanya hiyo filamu, ndivyo walivyoandika hizo historia ambazo ni historia za uongo kuhusiana na Mwanjá Dibobe. Mwanjá Dibobe ambaye ni Chaka Zulu. Na hiyo ndiyo historia ambayo mlioletewa ndugu zangu, nanyi mkaipokea na mkaikubali kwamba hiyo ndio historia ya kweli. Na ndio maana katika kipindi hiki weusi walio wengi zaidi sana wanaposikiliza, wanaposikia tu Chaka Zulu alikuwa muuaji, aende kule, aliua watu, alifanya hivi, yani kwa sababu ni historia tayari imeshaundwa, alafu mkaletewa. Na mtambue kwamba historia, anayeandika historia ni yule ambaye aliyeshinda ndiye anayeandika historia. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba historia ambazo mnazozipewa sio historia za kweli, za kutosha zaidi sana zimechakachuliwa, yani wamebadilisha historia ndugu zangu. Kwa sababu ikiwa wewe umeshinda, unafikiri kwamba utaweka vitu ambavyo Ni vibaya kuhusiana na wewe upande wako? No. Adui ndio ataonekana kweli kweli ndiye aliyeshindwa. Adui ndiye yani ndio mbaya zaidi sana. Hivyo ndivyo ilivyo, ndugu zangu. Kwa hiyo hilo haliwezi likapingika. Sasa nilikuwa nasema kwamba ndani ya filamu hiyo ambayo walioicheza ya Chaka Zulu, wanaonyesha mwanamke mmoja ambaye kwamba ni mchawi. Alafu wanaonyesha kwamba yuko porini pamoja na wachawi wengine ambao waliowafundisha. Na karibu nao kulikuwepo na wanyama kadhaa ambao waliokuwa karibu na hao au wanawake za huyo mama mchawi. Katika filamu hiyo, katika filamu hiyo ndugu yangu, aza ndugu zangu, kuna kakitu kadogo kidogo tu ambako walikaingiza ndani ya filamu. Kama vile kweli, ingawa haijakuwa kwa 100% kama vile kweli, lakini kama vile kweli. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya kuzaliwa kwa Chaka Zulu, kwa mujibu wa hiyo filamu ambayo walicheza, walionyesha kwamba huyu mchawi, huyu mwanamke mchawi, kwamba alikuwa tayari ameshatabiri kuhusiana na kuzaliwa kwa mtoto huyu. Sijui kama inaeleweka. Kwamba alikuwa tayari ameshatabiriwa kwamba atakuja naye atakuja kubadilisha mambo barani Afrika. Yaani atabadilisha mambo ya kutosha sana barani Afrika. Na aliyetabiri hivyo ni nani? Ni huyu mchawi ambaye waliomweka ndani ya filamu hiyo. Sasa huyo Mwanjá Dibobe ambaye ni Chaka Zulu alikuwa mtu wa namna gani? Alikuwa mtu gani zaidi sana? Ili kwamba hali ya hewa ipate kubadilika, ili kwamba malaika aliye na uwezo juu ya maji apate kujitokeza. Alikuwa mtu wa namna gani? Zuruba kali baharini. Mwanjá Dibobe alikuwa mtu wa namna gani? Kwa hiyo tunaendelea kusoma. Malaika aliye na uwezo juu ya maji akajitokeza, na pia kulikuwa na zoruba kubwa sana, na bahari ikafanya ghasia kubwa. Weusi wasiojua loba, wazungu na wametisi walikuwa wakiishi kando, waliokuwa wakiishi kando waliogopa. Yaani waliogopa nini? Waliogopa haya mambo yote ambayo yaliyoonekana, yaliyosikilika. Yaani uwepo ambao ulitokea wakati Mwanjá Dibobe alipozaliwa. Wote waliokuwa kando ya hilo eneo, weusi ambao wasiokubali loba, wazungu na wametisi wote walitetemeka, waliogopa hayo mambo ambayo walioyaona, walioyasikia, waliojihisi, wakaogopa kwa sababu walisumbuliwa, ni kama vile msongo ambao uliowapata. Kwa hiyo Mwanjá Dibobe alikuwa na akizidi kuwa hodari, ndivyo inavyoendelea historia kusema, mwenye nguvu na mwenye nguvu kiroho, chini ya ulinzi wa kipekee wa mama yake na nabii wa kike mwenye nguvu zaidi katika bara wakati huo. Na ndio maana tumesema kwamba wakati walipocheza hiyo filamu walibadilisha wakaweka mchawi ambaye alitabiri ujio wa mtoto huyo ambaye ni Chaka Zulu, ambaye ni Mwanjá Dibobe. Lakini unapoangalia vizuri, hakukuwa mchawi, alikuwa ni nabii mwanamke ambaye alikuwa na uwezo wa hali ya juu katika kipindi hicho cha Chaka Zulu. Huyo nabii wa kike ndiye aliyemfunza Mwanjá Dibobe pamoja na mama yake. Hayo tutafikia, ndivyo historia ilivyo. Sasa tunarudilia kusoma. Mwanjá Dibobe alikuwa na akizidi kuwa hodari, mwenye nguvu na mwenye nguvu kabisa kiroho. Yani mwenye nguvu na mwenye nguvu kiroho ina maana kwamba mwenye nguvu kimwili na kiroho pia. Na alikuwa katika uangalizi wa kipekee wa mama yake na nabii wa kike mwenye nguvu zaidi katika bara wakati huo. Kwa hiyo historia ya kweli inasema kwamba, ndugu zangu, Chaka Zulu alipoanza kuwa mkubwa alikuwa na nguvu, nguvu kwelikweli kimwili na kiroho pia alikuwa nguvu. Maana alikuwa akifunzwa na mamaye pamoja pia na huyu nabii mwanamke, huyu nabii wa kike ambaye alikuwa na uwezo wa hali ya juu katika kipindi chake hicho. Mnasikia mpendwa msikilizaji, barani Afrika kipindi hicho. Hiyo ndio historia. Ni kuanza kuonyesha kwamba Mwanjá Dibobe ambaye ni Chaka Zulu me hakukuwa n'importe qui.
Alikuwa mtu ambaye anamjua Loba, alifundishwa, alikuwa initie. Lakini unaposikiliza historia na unapoangalia namna gani walivyochezesha nani filamu, no, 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 hapana. Hapana, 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 hapana. Sio hivyo. Filamu kuhusu Chaka Zulu, wakatoa huyo nabii wakaweka mchawi ambaye wanaonyesha kwamba ni mzee kabisa, sijui nani, kifua kimeshuka kabisa, macho kama vile kipofu, haoni kama vile haoni vizuri, ndio wanaweka hivyo hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio picha ambayo waliokuja kuwaonyesha. Na hao wote ambao tayari wamesha hasi, ambao wamjui hata Loba, walipoona hiyo filamu na kuonyeshwa hivyo, ya Mwanjá Dibobe, yani Chaka Zulu alikuwa muuaji kabisa, alikuwa muuaji. Alikuwa muuaji kulingana na nini? Kulingana na filamu ambayo iliyochezwa, kulingana na vitabu vya historia vilivyoandikwa na wakina nani, na wale walioshinda. Lakini kweli kweli historia ya Mwanjá Dibobe ambaye ni Chaka Zulu ndivyo ilivyokuwa? Hapana, jibu ni hapana. Maana mimi kila wakati ndani ya video unaweza ukaangalia, nasema kila wakati kwamba angalisho, nasema kila wakati angalisho. Mnapomsikia mzungu akimsifia mtu, fanyeni angalisho, ina maana kwamba huyu ni mtu wao. Wanapomdharau mtu, kumtusi, kumwita dikteta, aiza namna vingi, aina tuseme historia yoyote ile, angalisho, mjue kwamba huyo ni mpingaji, anawapinga. Na huyu mtu anapofariki huyo, historia yake haiwezi ikawekwa kama kawaida. Hivi nawapatia mfano, mzee wetu si amefariki, mzee Mugabe ambaye alifariki. Hivi tuseme wazungu waandike historia ya Mugabe. Hivi mnafikiri kwamba historia yake Mugabe inaweza ikaandikwa halali? Inaweza ikaandikwa historia ya halali? Sita itaandikwa Mugabe alikuwa hivi, alikuwa dikteta, alikuwa akiua watu, alikuwa akifanya mambo mengine. Ndivyo historia itakavyoandikwa, kwa sababu yeye hakukuwa wa mlengo wao. Hakukuwa wa mlengo wao. Oh, wanakaa kwenye kiti sijui kuna wengine ambao wapo wakina Putin wa Urusi wamebadilisha katiba, wanaendelea kuishi kukaa nani Korea ya Kaskazini ya Magharibi wapo. Ni nani anayewatikisisha? Hakuna. Kwa hiyo mimi nasema kila wakati natuwaambia kwamba angalisho, mzungu akisifia mtu ni wao, akitukia mtu ujue kwamba huyo yani hawaendani kabisa, yani huyo mtu hapendi. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyochukuliwa historia ya Mwanjá Dibobe ambaye ni Chaka Zulu, wakaenda kuifanya hivyo, wakaenda kuibadilisha, wakaanza kuleta mambo mengine kwamba oh, sijui alikuwa muuaji, no, alikuwa anakula watu, au sijui alikuwa anachoma manyumba, alikuwa anaua watu wengine, akikuta watu wako kwenye sijui kijiji anachoma kijiji, anafanya mambo mengine. No, hiyo ni historia ya uongo ambayo waliokuja kumpachika huu shujaa wa ajabu aliyekuwepo katika kipindi hicho barani Afrika, Wase Munyele. Kwa hiyo inaonyesha kwamba huyu ni nabii mwanamke ndiye aliyemfunza Mwanjá Dibobe pamoja na mama yake. Maana mama yake ya Mwanjá Dibobe alikuwa mpiganaji wa hali ya juu wa ajabu katika vita vya kiroho. Mambo vita vyote ambavyo Mwanjá Dibobe ambaye ni Chaka Zulu alivyopigana, sijui watu wanaigiza, havikuwa vita vya mwili. Alikuwa shujaa katika vita vya kiroho. Alikuwa shujaa katika vita vya kiroho, lakini wazungu wanapenda kubadilisha kila kitu, wanakiweka kimwili na kwenda sasa kuharibu ile sifa na historia ambayo ni ya kweli ya mtu, wanakuja kupachika matope, wanaacha. Ndivyo ilivyo, ndivyo wanavyofanya. Kwa hiyo tunaendelea kusoma. Mwanjá Dibobe alifunzwa kila jioni katika msitu mtakatifu na nabii katika sanaa ya vita vya kiroho na katika sayansi iliyosahaulika. Loba! Mnaona ndugu zangu. Kwa hiyo ndio maana mtaona ndani ya filamu hiyo kama nilivyosema, kuna mara wanamuonyesha Mwanjá Dibobe Chaka Zulu katika bonde, anafunzwa namna gani ya kutumia mkuki. Hivi ndivyo anavyoonyesha ndani ya filamu hiyo. Kwa hiyo hiyo sehemu hiyo waliweka ndani ya filamu kwa sababu historia ya kweli wanaijua vizuri, lakini wakaweka hiyo Ili kupenda kuonyesha, lakini haikuwa ndani ya bonde, ilikuwa katika msitu ambao ni mtakatifu, sio? Ndipo kila jioni alikuwa akienda kufunzwa namna gani vita vya kiroho anaweza kupigana. Maana ili kwenda kwenye vita lazima upate mafunzo. Iwe vita ya kimwili, iwe ya kiroho, lazima mafunzo yawepo. Na yeye alikuwa kila jioni anafunzwa. Ndivyo ilivyokuwa. Unaona ndugu zangu. Kwa hiyo tunaendelea kusoma. Mwanjá Dibobe akawa amerekebisha, aiza mrekebishaji katika Wase Epasi Mikondo. Yeye ambaye aliweka kati nguvu zote zilizosahaulika. Loba ni kupenda kuonyesha kwamba yani Mwanjá Dibobe kuna yani lengo la Mwanjá Dibobe kuzaliwa kuja ni kwa sababu ya kuja zile nguvu zote za watu weusi za kiroho zilizosahaulika, yeye alikuja kuzichukua kuziweka kitu kimoja. Mwanja, hilo ndio lengo. Hilo ndio lengo la Mwanjá Dibobe Chaka Zulu kuzaliwa, hakuna kitu kingine. Yaani kuja kucentralize, kuweka hizo nguvu zote pamoja. Sijui kama inaeleweka ndugu zangu. Kwa hiyo ni kuja kuweka nguvu zote zilizosahauliwa sehemu moja. Sasa wanakuja kumfanya kwamba ni muuaji au sijui mpenda damu. No, hapana, sio hivyo. Ujio wa Mwanjá Dibobe ambaye ni Chaka Zulu ulikuwa tayari umeshatabiriwa na manabii. Alikuwa mpiganaji wa ajabu katika vita vya kiroho, Kwa sababu lengo ilikuwa ni kwa ajili ya aje apate kubadilisha vitu. Aje kubadilisha vitu. Tunaendelea kusoma. Mwanjá Dibobe alikuwa kijana mweusi mwenye uzuri wa kupendeza. Alikuwa mweusi tena alikuwa anapendeza, anavutia. Mama yake alikuwa shujaa hodari wa kifalme mwenye uzuri wa ajabu, naye pia mama yake anasemekana. Baada ya muda, Mwanjá Dibobe akawa shujaa wa nguvu zaidi na mashuhuri wa kiroho katika bara lote la Wase katika wakati wake. Alijaliwa pia nguvu za mwili na kutokuchoka haraka. Kwa hiyo akiwa katika vita vya kiroho hawezi akachoka haraka. Ndio maana hata mtaona tena kwenye hii filamu, ndio tunaongelea filamu kwa sababu ndio historia imekuja. Wanaonyesha kwamba anakimbia masaa na masaa, anakimbia masaa na masaa bila kuchoka, kwa sababu hilo ni jambo ambalo walilolijua kwamba uwezo alikuwa nao. Alipewa, alikuwa nao uwezo. Wanajua hivyo. Kwa hiyo walipenda kubadilisha historia ili kwamba watu weusi wasipate kujua historia za mababu zao. Hilo tu. Wasipate kujua mashujaa ambao waliotokea katika kipindi chao, hicho kipindi cha zamani. Maana kwa wazungu, ikiwa historia ya mtu mweusi lazima iwe mbaya, isiongelewe. Hivyo ndivyo ilivyo wabadilishi. Na wale wengine ambao wameshapoteza vichwa wanakuja wanapoambiwa kwamba ni hivi, yawa Nimrod alikuwa mtu mbaya, Chaka Zulu alikuwa mbaya. Kwa sababu huu ubaya unajua historia. Unapouliza watu historia, anaenda kwenye Google, kwa Chaka Zulu, anakuja kuona historia, anasoma ya alikuwa muuaji kabisa. Alikuwa muuaji kwa sababu umesoma yale ambayo tayari yameshaandikwa kwenye, ambayo ni historia ya uongo ambayo imewekwa huko. Kwa hiyo sio vizuri ndugu zangu. Ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 tumesema kwamba si vyema nafsi ya mtu ikose maarifa, na kuchunguza ni jambo muhimu zaidi sana katika maisha ya mtu. Kwa hiyo historia zetu, historia za mashujaa wetu wote hazipendi kujulikana. Yaani hawapendi zijulikane, no.
Utawaona unawasikia vizuri kuhusiana na historia zao za wazee wao, mababu zao ambao waliofanya mambo ya ajabu ya mauaji. Wa Napoleon Bonaparte, utasikia mahistoria ya Bagolwa, ya Viking, historia za kutosha sana. Unaenda huko kwa Socrates, unasikia wakina Livingstone, wa Christophe Colomb. Hapo hivyo ni vizuri, hapo hakuna shida kabisa. Watoto wanafunzwa shuleni, watoto wetu. Mtoto anajua Bonaparte, tunajua wakina Socrates, tunajua hao wakina Galilei. Yaani historia yote ya kwao hapo hakuna shida. Na unapojua hivyo, mtoto una akili. Yes, una akili. Kwa sababu umejua majina ya mababu zetu, umejua historia, jinsi walivyofanya, jinsi walivyouana. Lakini unapokuja kwa upande wa wazee wetu, historia inafichwa. Historia za mashujaa wetu zinafichwa. Hakuna kuongelewa. Lazima tuongelee wazungu tu. Wazee wetu hawana umuhimu kabisa kuongelewa. Lakini jueni kwamba Chaka Zulu alikuwa mzalendo, mtu ambaye anayemjua Loba. Hapana Mungu huyu ambaye Yehova Elohim n'importe kwa anayelala na kuamka. No. Alikuwa anamjua Loba wa kweli. Alikuwa mpiganaji hodari katika vita vya kiroho. Naendelea kusoma. Alijaliwa nguvu za mwili na kutokuchoka haraka. Alikuwa anavutia na mwenye uweza mkubwa katika mikakati. Sifa yake, sikilizeni, sifa yake iliongezeka hadi kwenye maeneo ambayo wazungu na wametisi walipokuwa wakiishi nje ya wase. Yaani jinsi alivyokuwa akitenda mambo, jinsi alivyokuwa, historia aidha sifa zake zikaenda hata nje ya nani ya wase, nje ya Afrika. Wakasikiliza wakasema, kuna kijana mashuhuri. Kwa hiyo wazungu ambao waliokuwa nje ya bara la Afrika walipata sifa za Mwanjá Dibobe ambaye ni Chaka Zulu. Wametisi waliokuwa nje ya Afrika walisikiliza wakasikia sifa za Mwanjá Dibobe. Lakini katika filamu hiyo wanaonyesha kama vile sijui Afrika ilikuwa kama vile nyuma sana, kwamba hawana hata hawajui chochote. Lakini nawaambia ndugu zangu kwamba nakaza maneno, maana haya ni mambo ambayo mzaliwa wa pili anasema. Kipindi cha Chaka Zulu kulikuwepo teknolojia ya hali ya juu ya ajabu. Kulikuwepo umeme, wasiwadanganye. Yaani teknolojia ambayo wale wote ambao waliokuwa wakiishi nje ya bara la Afrika la wasi kipindi hicho walikuwa wakishangaa na teknolojia ambayo iliyokuwemo wakati huu wa Mwanjá Dibobe ambaye ni Chaka Zulu. Sasa mnakuja kuona wanawaonyesha kwamba tupicha twa uongo ambao wameunda wenyewe, kupenda kuonyesha kwamba angalia namna Wazulu walivyokuwa kipindi hicho. Eti walikuwa sijui wakiishi ndani ya vibanda tu, nyumba twa majani majani, hasa sijui twa nyasi. Huo ni uongo mtupu. Ufalme ulikuwa mkubwa tena wenye nguvu, wenye teknolojia ya hali ya juu. Ndivyo ilivyokuwa. Tunaendelea kusoma. Baada ya kifo cha baba yake, Mwanjá Dibobe ambaye ni Chaka Zulu alichukua urithi wa kifalme kulingana na sheria ya mababu na kuwa mfalme wa ukoo wa Po Dibobe. Po Dibobe, yani Zulu. Mwanjá Dibobe alitawala watu wake na akaanza kuwafunza na kutumia mawazo yake ya mapinduzi dhidi ya wazungu ili kuunda jeshi hodari kwa ajili ya vita vya kiroho. Vitendo vyake viliathiri maisha na hatima ya wazungu wengi pamoja na wametisi, na vile vile weusi wasiomjua Loba wa Wase Epasi Mikondo. Yani nao pia waliathirika, tuseme kwa namna moja aza nyingine.
Mwanjá Dibobe alikuwa ishara muhimu katika mapambano ya kuamsha ufahamu wa pamoja kati ya wazungu na weusi. Alipigana vita vingi dhidi ya wachawi wa hali ya juu na kushinda kiroho umati wa majeshi ya wazungu. Lakini utakuja kuona ndani ya filamu wanamwonyesha Chaka Zulu akiwaua watu sana sana, anaingia kwenye kijiji kama jinsi nilivyotangulia kusema, sijui anaunguza kijiji, anachukua watu, anaua hadi muda huu ambao anaongea leo. Na kuna wengine ambao wamepoteza hata network, wataweka hivi, nyote ni wanefili, nyote ni wanefili. Yeyote anayekataa ukweli huu ambao umeletwa na mzaliwa wa pili, ambao umeandikwa ndani ya Biblia, ni mnefili pia, ni mwanaharamu pia, kwa mujibu wa maandiko. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 3, kwenye tafsiri zingine ni kwenye mstari wa 2. Ndivyo ilivyo. Ndio utakaosikia kwamba oh, hakuwa hivyo. Wanasema umuulize huyu huyu anayesema hivyo, hii historia anayotetea kwamba unajua iliandikwa namna gani, ilitoka wapi? Nyote ambao mtakuja kupinga ukweli huu, nyote ni wanefili. Hata uwe mweusi uko mnefili, wanefili, nyote ni wanefili. Wanakuja kumuonyesha kwamba alikuwa muuaji. Historia nyewe wenyewe hamkuijua, hamuna chochote kile ambacho mnaweza mkatetea kusema kwamba huu ndio ukweli. Lakini mzaliwa pia anakuja kuambia kwamba ukweli ndio huu. Utabisha namna gani? Una nguvu ya kubisha na unajua kitu gani? Unaweza ukabadilisha kitu gani ndani ya dunia hii? Je, unaweza ukasimamisha jua? Unaweza ukasimamisha jua? Kwa hiyo wazungu waliendelea na wanaendelea kuwasukuma nyinyi ndugu zangu weusi, kuwachukia mashujaa wenu. Wanaendelea kuwasukuma kuwachukia mababu zenu, wanaendelea kuwasukuma kuwachukia wafalme zenu, hasa wafalme wenu, ili muone kwamba si watu ambao ni wa muhimu. Unapoongelea watu wengine wa rangi zingine, ndio mnajiona kwamba okay, mmefika. Lakini ikiwa ni historia yenu, hampendi hata kusikiliza. Ya wazee wenu hampendi kusikiliza, maana historia inaonekana kama vile ni giza giza, ndio inaonekana tu. Ndivyo walivyowafanya nyinyi mjihisi na mchukie mambo yenu. Maana kuna wafalme wengi barani Afrika waliokuwepo ambao hawaongelewi hata sehemu yoyote ile ndani ya historia, waliofanya mambo ambayo ni muhimu zaidi sana kwa ajili ya jamii, lakini hawaongelewi. Sasa wengine ambao kama jinsi nilivyosema vichwa havipo tena, utawasikia wakisema kwamba ikiwa hawakuongelewa ndani ya Biblia ina maana kwamba hawakuwa muhimu. Ndio maana hao wana Biblia hao utakuja kuona katika baadhi ya tafsiri zaidi sana katika lugha ya Kifaransa wanakuja kuweka historia ya huyu anayejiita Alexander Mkuu, as Alexandre le Grand, ndani ya Biblia, wakati nafasi yake ndani ya Biblia haistahili kuwepo. Haistahili kuwepo. Kwa hiyo wamekuja kubadilisha historia ya mababu zetu ili kwamba tupate kuwasahau mashujaa ambao waliofanya mambo ambayo ni muhimu zaidi sana kiroho kwa mujibu wa Loba. Wanakuja kuwapachika matope kwamba walikuwa ni wauaji, watu wanaopenda damu, wakati ni wao ndio mabingwa wa mauaji. Alishinda kiroho majimbo ambayo weusi wasiomjua Loba, wazungu na wametisi walipokuwa wakiishi. Yaani yeye Mwanjá Dibobe ambaye ni Chaka Zulu alishinda, alichukua nafasi maeneo kiroho, eh? Maana kuna kiroho ni namna gani?
Kunaweza kuwa sehemu ambapo sijui sehemu fulani ambapo kuna nguvu fulani, watu yani wamevamiwa kwa sababu wamechukuliwa, kwa sababu kila sehemu katika dunia, hata hapa tulipo, hapa ninapoongea, sijui nchi za kijiji, kuna malaika wa shetani yupo, ana kundi lake ambalo linachukua nafasi hadi kwenye mitaa. Sasa hilo ni kwa ajili ya kuwashika watu, kuwalalisha, yani mambo mengine yote ambayo mnayojua kwamba si mazuri. Wapo kila sehemu unapoishi kuna malaika wa shetani ambaye yupo kila nchi, kila kijiji, yani kupo, yani wamefanya hivi. Sasa hao ndio wanakamata watu ili wasipate kujua kweli ya Loba. Sijui kama inaeleweka. Sasa Mwanjá Dibobe alichukua hizo eneo zote kiroho, alipigana, yani tuseme vita, akachukua nafasi hiyo yote ambayo ilikuwa weusi wasiomjua Loba walikuwepo, wazungu walikuwepo, hata wametisi wote walikuwepo. Akachukua hizo nafasi kiroho. Sasa ndio hiyo historia ambayo wanaochukua ndani ya filamu kusema kwamba akifika kwenye kijiji fulani anaunguza. Oh, usipokubali kwamba wewe si mwanajeshi wake anakuua. Sio hivyo. Hiyo ni historia ambao waliweka hivyo, lakini ukweli sio huo. Sio huo. Ukweli sio huo. Ukweli sio huo. Sio hivyo ndugu zangu kwamba Chaka Zulu alikuwa muuaji kwa no, hapana. Hii ni historia ambayo wazungu wenyewe walihunda. Na hivyo ndivyo walivyompaka matope Mwanjá Dibobe. Na ndivyo weusi wanaposikiliza sasa, wanapoona filamu hiyo wanasema ya Mwanjá Dibobe alikuwa nani? Alikuwa mtu mbaya. Watu wanamchukia. Napoleon Bonaparte kama nilivyosema, alikuwa anafanya nini? Alikuwa ni muuaji. Alikuwa ni muuaji. Alexandre Mkuu, as Alexandre le Grand, alikuwa ni muuaji. Wakina Hitler, wauaji wakuu wanajulikana walikuwa wauaji. Lakini wauaji hao wazungu hao utakuta kwamba wanawekwa juu, wanasherekewa, wanafanyiwa mijadala kwenye TV, wanaandikwa ndani ya vitabu, na sehemu zingine wanatengeneza ndani nani, wanatengeneza nani filamu ili kuwaenzi, kuona kwamba labda yale walioyafanya yalikuwa ni mazuri. Sasa ikiwa ni mashujaa ambao ni weusi waliofanya mambo mazuri, wanapakwa matope, hata shuleni hawaongelewi. Ni wenyewe tu wazungu ndio wanaoongelewa. Shule zetu zote ambazo tunasoma, mashujaa wangapi barani Afrika wanaoongelewa mashuleni? Hakuna. Hakuna, kwa sababu ni weusi. Lakini wanachowaonyesha watoto wetu shuleni ni kitu gani? Ni kufuru mtupu. Wanawaambia ili uwe na akili unatakiwa kujua mababu zao ambao walikuwa ni wakatili, ambao waliua watu. Kwa hiyo Chaka Zulu ambaye ni Mwanjá Dibobe hakukuwa hivyo kama gesi watu walivyompaka mafuta, walivyompaka matope. Tunaendelea kusoma, anasema kwamba alishinda kiroho majimbo ambayo weusi wasiomjua Loba, wazungu na wametisi walipokuwa wakiishi. Maana kipindi hicho, ndugu zangu, weusi wengi walikuwa tayari wakiabudu miungu ya wazungu. Kama kipindi hichi mnapomuabudu huyu Yesu wenu ambaye ni Jesus, Jesus n'importe quoi. Ndivyo ilivyokuwa. Na hivyo Mwanjá Dibobe alitakiwa kuja ili kuweka utaratibu katika mambo yote ambayo yalikuwa tayari yameshaingia katika bara la wasi, za bara la Mwenyele. Alishinda kiroho majimbo ambayo weusi wasiomjua Loba, wazungu na wametisi walipokuwa wakiishi, na kuwalazimisha wazungu na wametisi kulipa kodi. Kwa hiyo Mwanjá Dibobe ambaye ni Chaka Zulu aliwalazimisha wazungu na wametisi kulipa kodi, kulipa kodi. Kwa sababu katika kipindi hicho kilichopita, ndugu zangu, mtu mweusi hakuwa anaruhusiwa kulipa kodi. Hiyo ilikuwa ni sheria, ilikuwa inawekwa kwamba mweusi hawezi kulipa kodi. Hawezi kulipa kodi. Hawezi kulipa kodi. Na ndio maana kipindi cha Sauli, mfalme Sauli, maana alikuwa ameshadanganywa, ameshapotea kabisa.
Akaanza kuwalipiza watoto wana wa Israeli kodi, watu weusi. Wakati ilipokuwa, yani hayo mambo yalikuwa yamekatazwa. Na katika Biblia unaposoma vizuri, wanasema kwamba Kristo, sijui Kristo alisema watu walipe kodi, walipe kodi, lakini Biblia haisemi hivyo. Weusi hapana kulipa, watu wengine kweli, lakini weusi hapana. Na hiyo wakati Sauli alisema kwamba atakayemuua Goliati, yeye na jamaa lake hawatalipa kodi tena katika Israeli. Maana Sauli alijua kwamba ni sheria weusi hakuna kulipa kodi. Na hivyo Chaka Zulu naye pia alilielewa jambo hilo, alilielewa vizuri. Kwa hiyo tunaendelea kusoma ambapo Wase Epasi Mikondo, ambayo ni kusini mwa Afrika, wakati ambapo Wase Epasi Mikondo ilipokuwa katika amani chini ya mamlaka ya Mwanjá Dibobe, yani ilifika kipindi, wapendwa wasikilizaji, ambacho Mwanjá Dibobe ambaye ni Chaka Zulu alifanikiwa kabisa kuweka amani katika kusini mwa Afrika. Hapa ni kabla ya apartheid haijafika. Sasa angalieni sasa ndani ya filamu hiyo ambayo nasema kila wakati, wanaonyesha kwamba mama yake ya Chaka Zulu sijui alikuwa ni mgonjwa. Sasa kama vile ameshakuwa mzee, ana nywele nyeupe. Sasa Mwanjá Dibobe anachukua sijui ile mnasema nini, ndio ile ya kubrosi nani, yani ile dawa ya kubrosi kiatu nyeusi, anampaka mama yake kichwani ili kwamba apate kubadilisha sijui nywele zake zibadilike kuwa nyeusi, ili kupenda kuonyesha kwamba hata elimu hiyo ya cirage mkifaransa, sijui mkiswahili wanasema namna gani, ile dawa ile nani inayopakwa nani kwenye kiatu, kama vile nani Chaka Zulu hakuwa anajua hata hiyo elimu, hakuwa anajua kitu. Ndivyo wanavyoonyesha. Alafu watu wanaona ni yani kuonyesha kwamba kulikuwa alikuwa ni mjinga ambaye hajui hata kitu. Unaona? Sasa utakuta tena wanamletea farasi. Au farasi, anapanda farasi, watu wanashangaa wanasema, Chaka Zulu anapanda kwenye farasi. Inaonekana kama vile ni kitu kingine ambacho haiwezekani Chaka Zulu mtu mweusi anapanda farasi. Kulikuwepo farasi hata kipindi hicho cha Chaka Zulu. Tayari farasi zilikuwa zinajulikana, zipo. Kwa hiyo hayo yote ni kupenda kuonyesha kwamba Afrika, kwamba hapakukuwa kitu chochote, mambo yoyote kama hayo hayakukuwa, lakini hiyo yote ni n'importe quoi. Kwa hiyo ni kupenda kubadilisha tu historia ya Chaka Zulu, lakini wamejidanganya, maana Zululasa yupo kwa ajili ya kuweka utaratibu, maana mwalimu ni mmoja katika kipindi hiki. Tunaendelea kusoma. Wakati ambapo Wase Epasi Mikondo ilipokuwa katika amani chini ya mamlaka ya Mwanjá Dibobe, Mwanjá Dibobe akalogwa na demon ya kiwango cha juu, na vile vile demon za kivita na za kidini zenye viwango vya juu, kwa sababu alipenya kile ambacho hakupaswa kupenya. Hapo wanaweka papo, hawakuonyesha ni kitu gani ambacho alichokipenya. Kwa hiyo akalogwa. Kwa hiyo hayo yote yalitokea katika vita vya kiroho, wapendwa wasikilizaji, kwa sababu kuna mambo ambayo yanatokea ni vita. Hata Daudi pia ambaye ni tondo alijaribiwa hivyo hivyo, na mambo yote ambayo Mwanjá Dibobe aliyokuwa akitenda, Mudima Bobe hakuwa anakubaliana nayo, hakukuwa anafurahia. Hivyo walifanya kikao, walifanya mkutano katika ulimwengu wa giza ili waone namna gani watakavyomkamata, watakavyomziba kabisa Mwanjá Dibobe kwamba asiendelee kufanya yale anayoyafanya. Ndipo akatuma hizo demon ambazo tumesema ili ziende kumsumbua. Tunaweza tukakumbuka hata kwenye mfalme Ekoto ambaye ni Nebukadnezar, naye pia alikuwa mwenye nguvu, lakini ilifika nafasi ambapo kweli kweli akapotea njia. Hiyo inajulikana. Tunaendelea kusoma. Baadaye alijiruhusu kushawishiwa na uzuri wa wanawake weupe na wanawake wa metisi. Kwa hiyo baada ya kuvamiwa na hizo pepo, tayari akaingia katika mapenzi ya wazungu na wametisi, akaanza kujichanganya. Kisha akaleta majenerali wakuu na maafisa wazungu chini ya ushawishi wa wanawake wazungu na wanawake wa metisi.
Hivyo ndivyo alivyougawa ufalme wake na sehemu kubwa ya Wasi Ipasi Mikondo, yani kusini mwa Afrika, na wazungu kabla ya kifo chake cha mwili. Ilikuwa pia wakati huo huo ambapo Mwanjá Dibobe alikombolewa kutoka kwenye ushawishi wa Jenguma Madiba, ndio hiyo demon, vile vile demon za kivita na dini na demon za kidini zenye vyeo vya juu. Akakombolewa pia kutoka kwa wanawake wazungu na wanawake wa metisi. Kwa hiyo Mwanjá Dibobe baada ya kukombolewa alianza kupigana na wazungu na kurudisha maeneo mengi ambayo alikuwa amewapa majenerali wazungu wakuu na maafisa. Baada ya muda fulani Mwanjá Dibobe akafariki kifo cha kimwili, ndipo majenerali wazungu wakuu na maafisa wakaanza kutumia nguvu na ubabe waliopewa wao juu ya sehemu kubwa ya Wasi Ipasi Mikondo. Kwa hiyo hapa sasa wanaongelea apartheid sasa inaingia na mambo yalivyotendeka. Na yule mnayejua kwamba anaitwa Mandela, lakini jina lake kabisa asili ni Madiba, na Madiba maana yake ni maji. Kwa hiyo sio kwa bure wakati Mwanjá Dibobe ambaye ni Chaka Zulu alipozaliwa, malaika aliye na uwezo juu ya maji alijitokeza. Bali yule aliyeitwa ambaye ni Mandela, kweli kuna mambo mazuri aliyoyafanya, lakini baadaye akajiachilia, akadanganywa kwa kukubali kufuru ndoa ya jinsia moja, hivyo akagawa utawala. Wazungu walimzalilisha Chaka Zulu katika historia zao, wakimwonyesha kama jeuri, katili na mwenye kiu ya damu. Hivyo ndivyo tunavyojua historia ya Mwanjá Dibobe kwa wakati huu. Mwanjá Dibobe alikuwa mtu mzuri, mwenye kuvutia, shujaa na hodari aliyefunzwa, ambaye wakati wake alirudisha usawa. Hiyo ndiyo historia ya kweli ya huyu anayeitwa Chaka Zulu ambaye ni Mwanjá Dibobe. Loba awabariki tena.